Usiku wa kuamkia leo nilikuletea story kuhusiana na msanii wa muziki wa Bongo Flava Zuchu kuomba radhi kutokana na kauli yake ambayo alitoa kule Zanzibar ambapo alikuwa na show yake pale Candle Rocks. Lakini pia Zuchu aliweza kuomba radhi kwa Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuhusiana na ile kauli ambayo aliizungumza kule Zanzibar ambayo ilionekana haikuwa na maadili. Sasa siku ya leo tarehe 5 ya mwezi wa 3, Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limefunguka na kumfungia msanii huyu wa kizazi kipya Zuhura Othman Masoud maarufu kama Zuchu kuendesha shughuli zote za sanaa kule visiwani Zanzibar. Yaani Baraza la Sanaa la Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar limemfungia Zuchu kwa miezi 6 kwa ile kauli tu ambazo alizizungumza kule Zanzibari. Nitakuwekea ka clip hapo baadaye ukasikilize kwa ufupi, hatutofika mbali sana mpaka ambapo palipoweza kuzua taharuki hiyo. Sasa Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibar, akizungumza ofisini kwake, mwandishi wa habari, katibu mtendaji wa baraza hilo Bwana Omar Abdalla Adam amesema baraza limemfungia kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia sasa. Baraza lina wajibu wa kusimamia mila, silka, desturi na utamaduni wa Mzanzibari. Kwa hivyo linatamka rasmi kumfungia msanii Zuhura Othman Masoud Zuchu kufanya shughuli yoyote ya sanaa kwa Zanzibar kwa kipindi cha muda wa miezi 6 kuanzia leo Machi 5, 2024. Amesema wanafanya hivyo kutokana na tabia ya kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, hazifuati misingi na hazina afya njema kwa jamii ya Wazanzibari. Lakini pia amesema licha ya msanii huyo kutokuwa na usajili wa Zanzibar, lakini amekuwa akiendesha shughuli zake za sanaa bila kupata kibali. Mbali na adhabu hiyo, pia msanii huyo ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 1 kwa Baraza la Sanaa na aandike barua ya kuomba radhi kuthibitisha kwamba hatofanya kosa hilo ndani ya kipindi ambacho amefungiwa. Naomba nikukumbushe kuwa Zuchu aliomba radhi kwa Baraza la Sanaa BASATA, hakuomba kwa Baraza la Sanaa Zanzibari. Hapa kuna vitu viwili tofauti. Jana aliomba BASATA, lakini kwa Baraza la Zanzibari kule yeye hakuomba radhi, lakini pia kule hakuwa amejisajili kwenye Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni la Zanzibari. Kwa hiyo kule kwenye baraza lile hawamfahamu Zuchu kama msanii ambaye yuko registered, yuko amesajiliwa na baraza la kule Zanzibari. Hivyo baraza la kule limemfungia msanii huyu kwa miezi 6, lakini pia ametaka alipe na faini ya shilingi milioni 1 za Kitanzania, lakini pia aombe radhi kwa kipindi ambacho atakuwa kwenye kifungo hicho, hatofanya au hatorudia kosa ambalo amelifanya. Hebu dondosha comment yako hapo chini na utuambie what do you think kuhusiana na hiki, lakini pia kama ile clip ukiona, hebu tazame hapa, isikilize kidogo hapa kile ambacho Zuchu alikizungumza kwa kifupi sana. Wameshamaliza utundu. Bana, hii ni PMTV, subscribe hapo chini. Mimi naitwa Nicky Tozi, until next time, bye bye.